Wakati umefika tujikite zaidi kwenye kufanya research. Mwani bado haujatambulika vizuri. Research zaidi tuone nini kiko ndani ya mwani, au mwani pia uko aina nyingi. Ni kwamba ni aina gani basi labda is the best kutumika kama chakula. Mwani inaweza kutusaidia namna gani kwenye mambo mengine yoyote, na swala zima tunajua la mazingira. Mwani ni source ya blue carbon. Kwa hiyo yote hii tukichukulia hili swala zima la mwani, mimi nimeliona lina umuhimu sana kulijumlisha kwanza kwa Zanzibar na wanawake na lishe, afya bora na kama source ya chakula muhimu. Na mwisho tu ningependa niseme mwani is our future. 70% of our world is made of ocean. Ni maji, 70% ni maji. 30% tu ndio ardhi. Na hiyo ardhi tuna matumizi nayo mengi sana. Ardhi hiyo hiyo tunajenga miji yetu, tunalima, tunafanya kila kitu kwenye hiyo ardhi. Kwa hiyo it's about time to change direction. Tufikirie kuitumia bahari yetu ili iweze kututunza na kutupa future yetu.